Huu wimbo tangu umeuachia mpaka sasa una muda gani?
Yeah, kwa video sasa hivi na ya audio yake amna.
Naongelea kwanza upande wa audio. Au zote ulitoa kwa pamoja?
Ilianza audio ina miezi 8 sasa hivi.
Kamuda kidogo.
Ni muda.
Miezi 8. Hivi mtoto anatambaa akiwa na miezi mingapi?
Mtoto hata miezi 6 anaanza, kama ni mtoto mwepesi hata miezi 6 unashangaa unamlaza yeye akiamka anaanza tu huko kitandani.
Kwa bwana, wimbo miezi 8 sasa upo.
Na sio kwamba hiyo miezi 8 kwamba nilitegemea, nililenga kwamba ukae social media miezi 8, kama ninavyokuambia kwamba siku zote huduma lazima iwe na
Yaani labda ulianza kupublish lini? Maana inawezekana tangu umerekodi kweli ni miezi 8, lakini unakuta labda kupublish labda una miezi 3, 4, 5.
kwamba yani kabla sijautoa kwamba kuna stage
Maana kuna ile kwamba nimeshamaliza kurekodi lakini uko kwanza nimeweka kwenye fridge, nitawachia muda fulani.
amna, yani moment tu ulipotoka na nikaupokea hivi mkononi, wala sikuwaza kwamba nianze kufanya.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo nikafanya utaratibu wa kufungua YouTube channel nikaurusha, kwa sababu Mungu anajua, si amenipa yeye, yeye atajua namna utakavyoenda kwa watu.
Sawa sawa.
Na nyimbo zako wewe zinapatikana YouTube tu peke yake au kwenye mitandao yote ya kijamii?
Yeah, kwa sasa YouTube upo, Audiomack na Boomplay sio muda ninafungua.
Wow.
Yeah, na hizi Spotify najua nitafungua na nyingine zote ambazo zitakuwa zinaruhusu wimbo ufike. Pia kwa hii mitandao midogo midogo, maybe Facebook inapatikana sana, ukienda Insta inapatikana pia, Twitter inapatikana pia, na TikTok.
Yes.
Yeah, inapatikana sana.
Na uko unapatikana kwa jina gani?
Hilo hilo Weba Weird.
Weba Weird.
Weird.
Ni WEBA afu WEIRD.
Yeah. Ndio, ila wengi wanafahamu sana kama Weba.
Ukiandika tu Weba inakuja.
Sema weird ni ile tu kwamba maana wengi unaweza kukuta Weba wapo wengi. Kwa hiyo weird kidogo inatofautisha wengine na
Kabisa.
Kina Weba wengine na wewe.
lakini common sana ni Weba.
Weba. Okay.
Na Weba, wewe ambaye unamfuatilia sana mwimbaji wa nyimbo za gospel ambaye yani wewe ni kama role model wako, sema kwamba na mimi natamani sitaki kuwa kama yule, ila natamani yani kuwa na mwendo kama huu ambapo anaenda mtu fulani.
Kiukweli kwa upande wangu siwezi kusema kwamba mtu fulani role model wangu.
Yeah.
Kama kuwasikiliza, ninawasikiliza wengi. Sema kipindi nimeokoka mwanzoni wakina Goodluck sawa nilikuwa ninawafahamu, lakini moment nilivyookoka kuna wimbo mmoja wa Joel Lwaga ulinigusaga sana, ule wa mimi ni wa juu. Ndiye alikuwa msanii kidogo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nilimfahamu kwa uharaka zaidi, nikawa namsikiliza, lakini kuwasikiza nawasikiliza wengi. Sasa hivi nimepanuka na wafahamu wengi, kina Paul Clement, kina Rehema Simfukwe, kina wengi sana, ukiachana na wale walikuwa wanafahamika kwa upande wa nyuma kina Rose Muhando, Bahati Bukuku, ila sasa hivi tunawafahamu wengi wengi sana waliojikita sana sana katika hizi nyimbo za live, wakina Boaz Danken, sasa hivi wamekuja wakina Obby Alpha, ni wengi sana.
Wow.
Na hatushauri kabisa kumsikiza mtu mmoja, bila unawasikiliza wote, kwa sababu wote wanatofautiana pia.
Na wewe kwa ambavyo yani labda siku umekaa unatamani hata uweze kufanya collab na mtu fulani, au unasema ngoja kwanza bado nishushe za kwangu mpaka baadaye baadaye kidogo ndo nianze kufanya collab?
Na niseme kwamba kati ya vitu ambavyo ninavitamani sana ni kufanya collab na mtu mkubwa. Mimi unasikia leo ninaimba na Ipyana.
Wow.
Yani moja ya ndoto zangu kubwa, na kwa sababu sisi kazi ya injili ni wafikie watu wengi. Na siku zote Mungu anasema walipo wawili yeye yupo kati yao, na siku zote wana nguvu. Uwezo ukashika nguvu ya mtu mmoja ukailinganisha na watu wawili hata siku moja.
Yes.
Siku zote walipo wawili wana nguvu.
Kweli.
Kwa hiyo inanipa nafasi ya kufikisha ujumbe kwa watu wengi zaidi, na ni kitu ambacho nakitamani na ni kitu kizuri sana kwenye nyumba ya Bwana. Uwezo ukakaa eti mwenyewe ndo nafanya kazi ya injili, hamna, haiwezi kufika mbali.
Na Weba ni mwimbaji ambaye Yani yupo vizuri sana kwenye kuenda studio kurekodi au hata kwenye upande wa live, maana umemtaja hapo Boaz Duncan, yani unatamani kufanya mambo ya live. Ni yani mzuri kote kote au mzuri kuna sehemu moja ambayo ndo nzuri unaua, yani ukisimama unasema oh yes, hapa najua yani nilichopanga kukifikisha na naweza kukifikisha.
Hapo unaweza nikarudi nyuma katolea mfano kwa wale waliopewa talanta 5 akarudisha 5, au yule aliyepewa 2 akarudisha 2. Ya, unaweza ukaanza kama sasa hivi unaanza ukiwa mtu unayeimba hizi nyimbo za nini za studio. Lakini Mungu siku zote anapenda mtu ukue.
Ndio.
Unavyoanza nyimbo za studio kuna mwingine anadumu humo humo, lakini natamani ukue tukifika katikati ya viwango vya live.